Sema ya kwamba a family ama marriage is a scam nowadays. Mtu akasema marriage ni scam na ni, yani ni vile ambavyo imefika mahali watu ndoa hazidumu tena, na utapata ya kwamba watu wanaoingia katika ndoa, kuna kina dada ambao wameumizwa, walifikiria kwamba wanaenda kupata mahali pa pumziko, lakini wakaenda wakajeruhiwa.
Kwa nini marriage ni scam? Mm. Mm. Mhm. Yes.
Kuna watu wamejeruhiwa mioyo, na mtu anasema hata unapata ya kwamba mtu aliyetoka katika ndoa anasema ya kwamba nijikute tena, sitawahi tena dhubutu kuingia katika mapenzi.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo unapata ya kwamba kwa sababu gani aliingia pale, lile ambalo halikutaraji halikuwa ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya kutokuwa na maswala ambayo yanahitajika. Na ndio sababu nimesema ya kwamba baba akifanya sehemu yake kama inavyohitajika, mama afanye sehemu yake kama inavyohitajika, na watoto nao wacheze sehemu yao kama inavyohitajika, basi familia itakuwa ni ya kupendeka, ndoa itakuwa ni ya kupendeka.
Mhm. Mm.
Ni vile tu fika mahali unapata kwamba watu hawajaweza kuwajibika jinsi inavyostahili, ambapo unapata ya kwamba kuna absentee fathers, alafu pia kuna absentee mothers, alafu pia kuna absentee children.
Yes. Mm. Naam.
Hivyo ninavyosema hivyo ninamaanisha ya kwamba tunaposema absentee haimaanishi ya kwamba haupo.
Mm. Yes.
Unaweza kuwa upo lakini haupo. Sijui kama nielewa.
Yes. Nakuelewa, nakuelewa.
Kwa maana kwamba baba yuko pale lakini majukumu yale ya kindoa hayapo, hayatekelezi.
Mm. Hayatekelezi. Yes.
Nao mama yuko pale lakini unapata ya kwamba maswala ambayo inafaa kaweze kuyatekeleza katika ndoa hayatekelezi.
Mm. Hayatekelezi.
Hapo ndio nasema ya kwamba ni absentee. So unapata ya kwamba upo pale lakini uko pale kama picha tu.
Yes.
Tulikuwa tunaambiwa tukiwa skulini kidato cha kwanza enzi zile, form ones are there to be seen and not to be heard.
Mhm. Naam.
Lakini siku hizi kidogo wamerekebisha yale maswala. Kwa hivyo unapata ya kwamba watu wako pale, unaona ndio hii familia imekamilika.
Naam. Mm.
Lakini kama nilivyosema ule wakati mwingine, dada Ella, ni kwamba nyumba nzuri sio mlango, ingia ndani ukajionee.
Kweli.
Utapata ya kwamba kuna watu wanavumilia kukaa katika ile familia.
Kweli kabisa.
Watoto wanafika wako pale ndio, lakini unapata kwamba wanavumilia tu. Ni ile kwamba unapata kwamba hatukutuma application tukazaliwe katika familia fulani.
Naam.
Wewe unazaliwa unajipata ya kwamba uko katika familia fulani ambao kuna absentee father, lakini ufanye nini?
Mm. Mm.
Lakini naamini ya kwamba tunapoomba Mwenyezi Mungu na tukue pia na haya mazungumzo na saa ambayo ninapatiana, iwapo kila mmoja ataweza kuyazingatia, basi dada Ella, nataka nikwambie kwamba familia itakuwa ni familia ya kupendeka mno.
Yes.
Na mie useme ya kwamba marriage is beautiful when it finds you, or rather you find a right partner, just like a cloth becomes beautiful or rather good and attractive when it lands in the hands of a good tailor.
Mhm. Yes.
Naam, kwa hivyo si scam, ni kwa sababu tu kidogo mambo yaliborongeka mahali. Lakini iwapo utapata mtu wa kukuelewa na kukufa, na kukujua jinsi ama kujua kutekeleza majukumu yake, mwelewane.
Aha. Na sote na nyote mwelewane. Aha.
Nakwambia you will be enjoying every day of that family, or rather to be in that family.
Yes.
Na hilo ndilo lengo langu, dada Ella, kuwa mahali hapa, ya kwamba kila mmoja ambaye anasikiliza Radio Simba asije akawahi jutia ndoa hata siku moja.
Mm. Mm. Naam. Yes.
Na ndio sababu ama umuhimu wa naamini ya kwamba wakurugenzi wa redio hii yetu wa Ashirafu walianzisha program hii ya Family Thursday ili tukaweze kuponya ndoa.
Mm.
Na walikuwa na malengo.
Walikuwa na malengo.
Na mimi dada Ella nataka nikwambia kwamba hata katika makanisa ambayo tuko ndani, nataka niseme ya kwamba iwapo utataka kanisa likaweze kupona, huyu mchungaji ambao unasikiliza pale ambapo unasikilizia, lazima tuanzie katika familia.
Yes. Mm. Mm. Yes. Naam.
Familia zikipona, basi kanisa pia limepona.
Litapona.
Na iwapo kanisa limepona, utajua kwamba pia taifa litapona.
Naam.
Maana kila kitu msingi wake, chemchemi yake inaanzia kwenye familia.
Mm.
Tunatoka kwenye familia na ndio tukaweze kupata taifa kwa ujumla. Kwa hivyo ninaomba ya kwamba Mwenyezi Mungu akatujalie ya kwamba kupitia katika kipindi hiki tuweze kugusa nyoyo za watu wengi katika familia na tuweze kurekebisha maisha ya watu wengi.
Naam.
Wale ambao walikuwa wanasema kwamba marriage is a scam, wabadilishe nia zao
Yes, yes.
na wakaweze kuanza kufurahia. Mara nyingi mimi husema ya kwamba ndoa sio ya kuvumilia, ndoa ni ya kujivunia.
Naam. Mm. Naam.
Naam, hivyo ndivyo inatakikana ikaweze kuwa.
Na ni kweli kabisa, ukipata unavumilia, pengine kuna mahali ambapo kuna dosari.
Kulingana kuna dosari mahali.
Yes.
Kwa hivyo inafaa ikaweze kuwa ya kujivunia.
You are proud of, Waingereza wanasema. Kwa hivyo ukiona ya kwamba unafika mahali unavumilia, pana jambo halijaenda sawa.
Yes. Mm. Sawa.
Na utakumbuka ya kwamba hata Mungu alipokuwa anamuumba Adamu, baada ya kumuumba Adamu akasema ya kwamba si vizuri, akamuona ya kwamba Adamu ana upweke, akasema kwamba si vizuri Adamu akaweze kukaa peke yake, na akatafuta mtu ambaye ni mfano wake, ambaye ni kisawe chake, ili amuondolee ule upweke.
Mm. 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 Naam.
Kwa hivyo utapata ya kwamba iwapo uko kwenye familia na unajisononesha wewe mume, wewe mke, basi kuna dosari.
Yes.
Maanake inafaa kwamba wakati mko pale wawili, at least kuweze kukuwa na ile hali ya uchangamfu.
Mm. Aha.
Maana Adamu aliumbiwa Hawa ili kuondoa ule hali ya upweke.
Mm. Kweli.
Lakini utapata kwamba ni kinaya hapa, it is an irony, Waingereza wanasema ya kwamba kuna familia ambazo wana upweke japokuwa wako katika familia.
Yes. Kweli.
Hivyo utapata kwamba ndugu amejikalia kwenye kona lake pale kwenye nyumba na simu yake mkononi.
Mm. Mm.
Mama naye yuko kule kwenye kona lingine na simu yake mkononi.
Watoto nao.
Watoto nao wako kule. So utapata kwamba familia ile ina upweke mkubwa. So wanajaribu kutafuta solace, wanajaribu kutafuta comfort, wanajaribu kutafuta ile hali ya kuhuishwa kutoka mahali pengine, labda kwenye mitandao.
Yes. Mm.
Lakini haifai kuwa hivyo. Kwa nini niweze kuingia chatting na niko na wewe katika boma, niko na wewe katika nyumba?
Naam. Mhm.
Haifai kuwa hivyo, haifai kabisa.
Haifai kabisa. Haifai.
Sasa utapata ya kwamba inafaa baba uko pale, changamka na watoto wako.
Naam.
Mama uko pale, changamka na watoto wako, changamka na mume wako.
Yes.
Hivyo ndivyo inafaa kabisa kukua.
Mhm.
Lakini yanayotendeka kwa sasa hivi ni tatizo kubwa. Na mimi naomba ya kwamba Mwenyezi Mungu akajalie ya kwamba utapata ya kwamba mtu akawa anasema ya kwamba ukiwa kwenye labda kwenye barabara, halafu ukaone kwamba kuna mtu anapita na gari, yuko mtu wa kiume anaendesha gari, wa kike ako kwenye sehemu nyingine ile abiria, na wanacheka wakifurahia, basi jua sio mke na mume, ni mtu ambaye ameweza kuabiri tu ile gari, ameomba lift.
Mm. Mm. Mhm.
Kwa sababu gani nasema hivi?
Ah.
Utapata ya kwamba mara nyingi unapata kama ni mtu labda mwanaume anampeleka mke wake kwenye kazi, anamdrop, wanasema wenyewe, huwa wananuniana kwenye gari.
Yes.
Labda mke ameangalia huko kule iko nje ya dirisha.
Aha.
Kwa sababu gani? They are just there, wanavumiliana.
They're just aha.
Hata wengine utapata kwamba akienda kazini wanafurahiana na wafanyikazi wenzake, wanapigana pambaja, lakini kurudi nyumbani ni kununa, baba boy, mama boy.
Mm. Kununa.
You know, hakuna ile. Walianza na sweetheart honey, you know, lakini kafika mahali siku hizi kuna ile babe, ndivyo hand sijui nini, lakini as time went by, wakati muda uliendelea kusonga kuyoyoma, kafika mahali ikawa sasa haipo tena.
Hakuna ile furaha. Yes. Yale majina mazuri yameisha. Aha. Mhm.
Sasa sio hivyo, makusudi ya Mungu sio namna hiyo.
Mm.
Inafaa mnapoanza na ule moto, moto ule ukazidi kupanda, japo kuwa ndio maisha, hali ya maisha hapa na pale.
Mm.
Kuna watu wana psychology wakati mwingine huwa wanasema kwamba it is normal, but as for me, Pastor Geoffrey, I normally say it is not normal.
It is not normal.
Hatuwezi kukubaliana, we are compromising. Tunajaribu tu kukubaliana na hali, lakini haifai kuwa hivyo kabisa.
Yes. Mm.
Inafaa kukua kabisa. Wanaambia wakati mwingine mke wangu, even at 80 you will still be my honey.
Yes.
You know, haifai kuwa kwamba tukafike mahali sasa nikakuone kana kwamba na hivyo ndivyo.
Haufai.
Unajua, hiyo ndio chimbuko la mipango ya kando. Kwa sababu gani?
Aha, kweli kweli.
Mnapoanza unaanza kugundua mambo mengine katika ndoa, inafika mahali unamuona sio yule ambao ulimkusudia, yule ambao ulimtarajia.
Yes.
Sasa unaanza kufikiria wacha nirudi. Siku hizi watu wanasema kwamba atioga rudi soko. Jamani, soko imechafuka.
Soko imechafuka.
Soko imechafuka. Na wale ambao wanapenda kusema hivyo kwamba oga rudi soko, hayo sio makusudi ya Mwenyezi Mungu.
Mm. Mm.
Hiyo ninakanusha kwamba si makusudi ya Mwenyezi Mungu ya kwamba uweze ukaoge wewe sio nguo ya mtumba.
Mm.
Ndio nguo za mtumba na viatu vya mtumba, vile vitu ndio vinavyoosha vikarudishwa soko.
Ndivyo vinaoshwa vinarudishwa soko. Yes.
Lakini wewe ni mtu maalum uliyeumbwa kwa mfano wa Mwenyezi Mungu.
Naam. Yes.
Mwenyezi Mungu, he cannot be recycled.
Utaamua kuoga urudi soko, alafu soko ikuchafue kweli kweli.
Nakwambia kabisa kabisa. Sasa itakuchafua kiwango ambacho kwamba hauwezi ukaoga tena.
Aha. Tena. Yes.
Kwa hivyo jaribu sana wewe ambao unatusikiliza, usijaribu kufunganishwa tu na kuendanishwa na mambo ya dunia hii.
Mm. Mm.
Biblia inasema hivyo katika kitabu cha Warumi mlango wa 12.
Kuanzia mstari wa kwanza hadi 2, ni kwamba do not be conformed, msifatishwe kwa namna ya dunia hii, kwamba watu wanasema kurudi soko, kwa hivyo wewe ukaweze kurudi soko.
Mm.
Wewe ambao unanisikiliza na ukitaka Mwenyezi Mungu akasimama pamoja nawe, jaribu kuepuka semi zingine za kidunia hii, na Mungu ataweza kusaidia.
Mm. Yes, amen.
Naam.
Okay, sawa sawa mchungaji, pengine sasa tukiingia moja kwa moja kwenye topic yetu, ilikuwa umeijuza kwamba tutakuwa tunazungumzia mipaka.
Mipaka katika familia.
Yes.
Labda mtu alikuwa ajiuliza, umeweka pale kuhusu mipaka, anasema anashindwa. Na tunapoongelea juu ya mipaka inamaanisha nini?
Na by the way, hata mimi ni mmoja wao nitakuwa nikuulize wakati tunaongelea mipaka katika familia, pengine tunamaanisha nini?
Aha. Mipaka hapa inamaanisha kwamba kuna masuala mengine ambayo kila mmoja inafaa aweze kuikizingatia.
Ah.
Utapata ya kwamba kuna baba, kama bado nitarejelea, kuna baba, kuna mama na kuna watoto.
Mhm. Yes.
Na hata wakati mwingine watapata ya kwamba kuna watu ambao wanaishi na labda, kwa mfano unaishi na shemejio, unaishi na ndugu, labda ndugu yako pale kwenye familia, mmewaleta wengine katika kusoma, so wanaishi na nyinyi pale katika familia, mipaka zao ni zipi?
Mm. Mhm. Mhm.
Kwa maana kwamba kuna mambo ya kuongea, labda kuna vitu fulani vya kufanya, wajua sasa na mambo.
Mm.
So hivyo tunapoongelea kuhusu mipaka inahusisha mambo mengi. Kuna mazungumzo na kuna pia masuala ya kutekeleza pale katika familia.
Mhm. Yes.
Ni lipi ambalo inafaa likaweze kufanywa na nani na wakati gani?
Aha.
Sasa tunapoongelea kuhusu hata kuhusu mazungumzo, nina labda tunaweza sema ya kwamba wakati mwingine kuna mambo ambayo baba, mimi kama baba inafaa nikaweze kuongea na mke wangu, lakini siongee na wanangu.
Mm.
Na kuna mambo ambayo ninaweza ongea na wanangu na nisiongee na wafanyikazi, ama labda na watu wengine tu katika ambao tuko nao katika ile familia.
Mhm.
Ama kuna pia niko na shemeji zangu, kuna mambo ambayo ninaweza shiriki na mashemeji zangu ambao labda tunaishi na wao, lakini siwezi shiriki, okay, ninaweza shiriki na mke wangu lakini shiriki na mashemeji zangu na mambo kama yale.
Yes.
Alafu pia utapata kwamba kuna mambo ambayo ninaweza shiriki na mke wangu lakini haifai kamwe kwa nafasi yoyote ile nikaweze kushiriki na wanangu.
Naam. Aha.
Kwa hivyo hizo ndio mipaka upande wa mazungumzo, na tutachambua tunavyoendelea.
Mhm.
Na upande wa kutekeleza majukumu katika familia pia kuna mambo ambayo inafaa mimi nikaweze kuyafanya kama baba, na kuna mambo ambayo pia inafaa mama akaweze kuyafanya kama mama, na ifai pia akaweze kumwachia mjakazi, na ifai pia akaweze kuachia watoto.
Mhm. Naam.
Hayo ni yake tu na ambayo inafaa akaweze kuyatekeleza.
Yes.
Nitapatiana mifano kadhaa na kudadavua zaidi kwa undani kulingana na vile ambavyo, ili msikilizaji akaweze kutusikiliza na kutuelewa vizuri kabisa.
Yes, yes.
Na tunapoangazia kuhusu mazungumzo, labda tuseme hivi, utapata ya kwamba katika hali ya kuweza kuongea, kuna zile semi ambazo tunaongea. Wakati mwingine huwa na tunaongea kuhusu yale masuala ya mizaha mizaha katika familia, na utapata ya kwamba niko pale na shemeji yangu wa kike.
Yes.
Wakati mwingine imefika mahali unafanya mizaha na yule shemeji yako wa kike, unapata inapitiliza sana.
Mm.
Alafu inakuwa kwamba hata mke wako anaona hapana, kuna kitu ambacho sio cha kawaida, huenda kuna kitu kinaendelea kati ya nyinyi wawili. Unaona? Kwa hivyo inakuwa kwamba hizo mazungumzo yenu inafaa yakaweze kufika wapi?
Naam. Mhm.
Kwa hivyo mizaha zile ambazo kuna mtu akasema ya kwamba katika Kiingereza that joke is very expensive. Kwa maana kwamba unaweza fanya mzaha na ikatumbukia uzaha.
Yes. Kweli.
Kwa maana kwamba umesema jambo na likafika mahali ili jambo likawa zaidi na mtu akalichukulia kivingine vingine. Kwa hivyo tunapata fanya mizaha katika yale mazungumzo inafaa tukaweze kufikia wapi?
Mm.
Hizo ndio mipaka ambazo tunaongelea. Na masuala ya kujadili, utapata ya kwamba kuna vitu kama labda mikakati, mipangilio katika ile familia ambazo labda ni mambo yetu na maono yetu katika familia. Haifai nikaweze kuelezea pia wale mashemegi ama labda mabinamu ambao tuko nao katika ile nyumba. Kwa sababu gani?
Naam.
Utapata kwamba kuna sio wote watakaokutakia mema.
Mhm.
Kwa hivyo kuna mambo mengine mtu akasema kwamba afunika kombe mwanaharamu akaweze kupita.
Kweli. Mhm.
Mwingereza akasema do not let your handshake pass your elbow. Kwa maana kwamba kuna mambo mengine usiyaachilie sana ama kumwaya mtama mbele ya kuku wengi.
Yes. Naam.
Hayo ni yako na mke wako, yajadilini kwenye chumba cha ndani.
Usiyalete kwenye sebule yale ambayo inafaa yakaweze kuwa kwenye chumba cha ndani.
Chumba cha ndani.
Kwa hivyo inafaa ukaweze kuangalia, usiweze kuyaanika kabla ya wakati wake.
Naam.
Kama tu vile kuku anautamia mayai kwa mpaka wakati atakafika wakati wa kuangua ndiye akaweze kutoka kwenye mayai. Kwa hivyo usiweze kuyaachilia kabla ya wakati wa kuweza kuangua kufika. Kwa hivyo kama kuna mambo ambayo yanapikika kwenye chumba, usiyalete nje. Wacha kwanza yakaweze kutulia. Na ndio mipaka ya mazungumzo ambayo ninaweza kuiongelea hasa kuhusu wale watu ambao tunakaa nao katika nyumba.
Yes.
Jambo lingine hasa kuhusu baba na watoto au mama na watoto. Kuna masuala ambayo ninaweza ongea nao, anaweza ongea na mke wangu ama na mume wangu.
Naam.
Lakini kufikia kwa watoto Mswahili akasema katika lugha ya Kimvita, viwalo havianikwi paruanja. Yeah, kwa maana kwamba viwalo hapa ni lugha ya Kimvita inayomaanisha kwamba mavalio ya ndani.
Aha.
Hawezi ukapata mtu ameanika red, black, blue, yellow, ameweka pale penye paruanja. Hapana.
Aha.
Hivyo vinaanikwa mahali fiche.
Kizazi cha sasa watu wanaanika.
Yeah.
Mchungaji, kama wewe hujapita ukaona, mimi nimeona.
Chukizo hilo, chukizo hilo. Haifai kuwa hivyo.
Haifai.
Haifai kuwa hivyo. Kwa hivyo wanaenda tu kinyume na maadili.
Yes. Naam.
Kinyume na maadili, haifai kuwa hivyo tangu zile enzi mpaka sasa. Na ndio unapata kwamba tunaishi katika kizazi kilichopotoka, ambapo unapata kwamba hata wengine yamkini wamefika mahali wanatembea na unashindwa, jamani, huyu si amevaa tu nguo ya ndani atembea nayo.
Jamani.
Baika ili zile zinaitwa baika.
Yes.
Unapata kwamba mwanadada yuko kwenye soko anatembea tu hivyo hivyo. Kwa sababu gani? Kizazi kimeharibika. Ni wendawazimu tu, bado tu kidogo tu atakatoe yote.
Naam.
Maana ni mwendawazimu. Ukiona mtu ameanza kufanya vile, ni kiwango cha wendawazimu kimeanza kuinuka.
Aha. Ah.
Maana wapata kwamba mara nyingi wendawazimu ndio huwa wanatoa nguo.
Mm.
Na niweze kusema tu ya kwamba mtu akasema ya kwamba we are all mad, but the degree, it's only the degree of madness that differ. Kwa hivyo ukiona yule ambaye anavalia vile, ujue kwamba kiwango chake kimefikia kiwango ambacho ni kibaya.
Ah. Yes.
Naam, nirejelee point ambayo nilikuwa nataka kupeana kuhusu viwalo ama mavalio ya ndani. Kwa maana kwamba mambo yetu ya undani yale ambayo tunaweza kuyajadili kwenye chumba cha ndani, tusiyalete kwenye sebule.
Naam. Mm. Naam. Kweli.
Kwa maana kwamba tumekaa kwenye mduara ule, tunakula chakula pamoja na wanangu, tuanze labda kuongea maneno ambayo yanatuhusu sisi.
Mm.
Haifai kuwa hivyo hata kidogo.
Mhm.
Hayo ni yetu tu, ambapo inafaa kwamba tukishamaliza turudi kwenye chumba tukaweze kuongea. Kama kuna utofauti kati yetu, tusije tusuluhishe wenyewe, tusije tukawavuta watoto wetu waweze kuingia katika tofauti zetu kama mke na mume.
Yes. Tusuluhishe wenyewe. Naam. Zetu. Naam.
Haifai kwa hivyo, dada Ella. Na msikilizaji ambao unasikiliza, iwapo unafanya vile, nimeshuhudia ambapo unapata ya kwamba mama anaketi na watoto wake, anaanza kuhadithia kuhusu utofauti wao na baba yao.
Mhm. Yes. Mm.
Anambia, jamani, wewe, baba yenu sio mtu huyu. Yu imagine anafanyia hivi. So inafika kwamba watoto wanaungana na mama yao kuanza kumkejeli baba yao, kuanza kumpiga vita baba yao.
Mhm. Naam. Yes.
Inakuwa kwamba familia imegawanyika kwa sababu gani? Maneno ambayo hayakuwekwa mipaka. Na hii ndio mipaka ambayo ninaongelea.
Mhm. Naam.
Familia nyingi zimeharibika, watoto wetu wameharibika kwa sababu gani? Ni kwa sababu ilifika mahali hatujaweka mipaka.
Hatujaweka mipaka.
Na unapata kwamba ni nini kinachofuatia? Laana.
Mhm.
Dada Ella, utakumbuka ule wakati mwingine katika kipindi chetu kilichotangulia niliweza kusema kuhusu dada mmoja ambaye ilifika mahali akaongea na babake vibaya.
Mm.
Kaambia, hata wewe baba sidhani kama uliweza kupashwa tohara. Na kama ni hivyo, hebu nikaone. Mtoto wa kike anamwambia babake, uniambie kama sio laana.
Laana kubwa sana.
Laana haimaanishi labda lazima baba asimame kusema umelaniwa. Hapana.
Hapana.
Wakati mwingine watoto wetu matamshi ambayo tunayatoa tayari hiyo peke yake ni laana.
Tunayatoa. Yes.
Maana kuna vitu vingine haviwezi hata vikafikirika, lakini unapata kwamba vinatendeka katika ulimwengu wa kisasa.
Mhm.
Kwa hivyo yule ambaye anatusikiliza, mama ambaye unatusikiliza, haijalishi mmekosana na mumeo kiwango kipi, jaribu kuweka mipaka na mazungumzo yako na watoto.
Naam, naam, naam. Mm. Mhm.
Vitu vingine hapa havifai hata watoto wenu wakaweze kujua kwamba mna utofauti.
Japo hasira ni kitu ambacho tunacho sisi kama binadamu, lakini tuhakikisha kwamba hata kama tuna zile hasira tunaweka mipaka, tusije tukatoa yale ambayo hayahusu watoto.
Naam. Kabisa.
Naam.
Hata mmekosana kule kwenye chumba, najua ni uchungu, lakini Mungu akawezi kutupatia ile hali ya juu ya nidhamu ya kuweza ile hali ya kiasi, kwa maana kwamba self control, kwa maana kwamba unapokuja paruanja, mahali ambapo ni wazi mbele ya watoto wenu, msije mkaonyesha kwamba baba anakwambia okay, nimaliza kunawa jamani, maji ya kunawa si ujichukulie, ujioshe nguo, unaonyesha tu kwamba kulikuwa na utofauti.
Mhm. Mhm. Mm. Yes.
Baba na mama usiku ni kama hakukwenda sawa.
Mhm.
Tusifanye watoto waanze kufikiria mambo kama yale. Ni vizuri tuweze kuangalia, tujaribu sana tusiweze kuwahusisha watoto wetu katika ugomvi wetu.
Mhm.
Hata baba, sio mama peke yake.
Mhm.
Baba imefika kiwango pia unapata kwamba anatoa, anakalisha kikao na familia, anaongea maneno mengine ambayo hakufaa hata watoto ama hayakufaa watoto wakaweze kujua na maswala kama yale.
Yes.
Kwa hivyo hiyo ndio mipaka ambayo ninaweza kuongelea.
Naam. Mhm.
Wakati mwingine pia unapata ya kwamba mama kakosana na jirani, baba kakosana na jirani, halafu wanaketi wakati wa maakuli, unapata ya kwamba wanaweza kuongea juu ya jirani.
Mm.
Haifai kuwa hivyo hata kidogo.
Naam.
Haifai kuweza kumkalia jirani yenu kikao pamoja na watoto wenu.
Yes, kweli kabisa, maana nakumbuka nilipita mahali na ikawa mtoto anamwambia mamake, nilisikia mama nani akisema ati wewe umefanya hivi.
Naam. You can imagine that.
Just imagine.
Haifai kuwa hivyo kabisa.
Yes.
So unapata ya kwamba hata huyu mtoto anaweza kuwa anaenda hata kuongea na wanahusisha wakati wanacheza na wale watoto, maana watoto pia hawana mipaka. So wakati wanacheza sasa, hata endeni huko, hata baba yenu alifutwa kazi, na mnajua mtoto alipata wapi wakati baba na mama walikuwa wakiongea.
Yes. Aha. Aha. Mhm.
Hata endeni huko, hata baba na mama yenu si walikosana, ati ndio wajinga, hata hawakuwa hawana chakula, si baba yetu ndiye si mama yenu ndiye mama yetu ndiye alipeana chakula chenye mlikula jana.
Ati hata ni wajinga. Aha.
Unapata ya kwamba inaweka unyanyapaa ndani ya maisha ya mtoto yule ambaye anaambiwa jambo kama lile.
Yes.
Sio vizuri kabisa.
Yes.
Hata kama umesaidia mtu, usije ukahusisha watoto kuambia kwamba kama sio mimi, kama sio familia yetu, akina fulani hawangekuwa wanakula.
Mm. Naam.
It is very bad.
Very bad.
Yeah, kwa hivyo ndio mipaka ambazo tunaongelea.
Okay.
Naam.
Sawa sawa, pengine mchungaji, tupige break kidogo, alafu tutakuwa tunarejea tuzidi kuzungumza.
Naam. Naam. Asante.
Alright, kwako msikilizaji, kama pengine una swali lolote kuhusiana na